Mimi napinga uonevu wanaofanyiwa mtu aina yoyote. Ni kweli Mbarikiwa anaonekana kama mtu mwenye heshima fulani, lakini mnamwonea. Narudia tena, mnamwonea, mnamwonea. Mwacheni, mwacheni, na hata msipomwacha, nao hakikishieni, mkubali msikubali, muwe na mioyo migumu vyovyote, lakini laana itawafuatia tu, vinginevyo tubuni. Hamwezi mkawa mnamtesa mtu hivi. Mmeua mtoto, mmemfunga jela miezi 4 na nusu. Sasa hivi bado kuna likesi ambalo mtoto kweli alikufa. Said Hussein Masoro kweli alisema ile simu ya tarehe 20 mwezi wa pili 2023 hamjaitoa, lakini bado mnamkaba kwenye hilo likesi na mnataka kumfunga. Mimi nawaambieni, kushughulika na watu wa Mungu, laana itawafuatia tu, asema Bwana wa majeshi. Itawafuatia tu, itawafuatia tu ninyi na vizazi vyenu vya mchukiao Bwana. Vinginevyo tubuni, muutubie uovu wenu na mgeuke kutoka kwenye njia mnazoziendea.
Kwa Mbarikiwa nasisitiza, wewe sio mtumishi wa Mungu, maana Mungu hayupo. Wewe ni muhuni kama wahuni wengine na Mungu wako wote ni wahuni. Sio mtumishi wa Mungu, maana Mungu hayupo. Wewe ni muhuni kama wahuni wengine na Mungu wako wote ni wahuni.
Kama kweli serikali, kwa sababu Mbarikiwa aliwahi tu kuongea Biblia ni kitabu cha kishetani, tena mbele aliweka alama ya kiulizo, Biblia ni kitabu cha kishetani. Aliitwa polisi, waliinuka wakuu wa dini, watu mbalimbali, yani wewe unaitukana Biblia, wewe mchungaji gani? Na maneno mengine mengi mengi mengi. Aliongea tu kauli kama hiyo. Wako watu wameinuka, sio wanaikashifu Biblia. Wao wanasema Mungu mwenyewe ni uhuni, hawachukulia hatua yoyote. Tuna polisi sisi, tuna polisi. Polisi wa kule Mbeya walimuita Mbarikiwa akasema, unajua wewe unazua taharuki hivi. Anayeuliza swali Biblia ni kitabu cha kishetani na anayesema Mungu ni uhuni au Mungu hayupo, nani anazua taharuki? Nani anazua taharuki? Nani anasambaza taarifa zenye hatari kwa jamii? Nani? Hivi kweli sisi tuna polisi au tuna yani nauliza kwa sababu Mbarikiwa amekuwa akizongwa kwa vitu ambavyo ni vidogo sana. Kuna watu wanaongea kauli ngumu za kejeli, za dhihaka, za dharau ya kiwango cha juu, lakini wanaachwa. Mungu ni wakati mwingine na saa nyingine ambayo Mungu amenipa neema nije niseme nawe, na ningetamani katika kila hila na ukengeufu wa namna mbalimbali ambao unaendelea, mimi niwe ni mtu ambaye nitasimama upande ambao nitaeleweka niko upande gani. Niongee maneno haya kwamba kama kweli iwe ni serikali, majeshi, kama polisi au hata watu mbalimbali wa dini wangekuwa ni watu ambao kweli wanashughulika na vitu ambavyo ni makosa, yani unasema bwana, yani wewe umefanya kosa, basi vijana wanaitwa wachokonozi wangekuwa ni watu ambao tayari sasa wangekuwa wako kwenye eneo ambalo wedha wako chini ya ulinzi au kwa namna yoyote wangekuwa tayari wako kwenye hatia. Naongea haya kwa sababu hawa vijana kwa jeuri kubwa sana, kwa jeuri kubwa sana, inaweza ikawa kumsema Mbarikiwa, okay, Mbarikiwa naye tunaweza kusema ni binadamu, japo sio busara kumuita mtu mhuni, mtu ambaye amesaidia watu, watu wamepona kwa injili yake, na hata kumtumikia Mungu si mtu ambaye anakutumia kupata fedha. Kumuita muhuni na lugha nyingine nyingi za kumchafua chafua, japo daima tumesema dhahabu huwa haichafuliwi hata ukiingiza kwenye matope. Utaingiza kwenye matope, as long as ni dhahabu itatoka ikiwa bado inang'aa vile vile. Sasa maana yangu nini? Hawa vijana wamekuwa na jeuri kubwa ya kusema we Mbarikiwa ni muhuni na huyo Mungu nayemsema ni muhuni, hayupo, ni muhuni.
Wamesisitiza na kurudia kabisa kwamba nasisitiza, narudia tena, huyo Mungu ni muhuni. Wamerudia mara mbili mara mbili, na katika fafanuzi zao hawaonyeshi hata dalili ya kujuta au kukanusha au kueleza tofauti nayo maelezo. Hatukatai, Biblia ni kitabu ambacho kilichapwa na wazungu. Unajua, unaweza ukawa umeandika vitu kwenye mawe, kwenye ngozi. Paulo anasema katika Timotheo pale kwamba vile vitabu ambavyo niliviandika hasa vile vya ngozi, maana kulikuwa kuna vitabu vya namna mbalimbali, vilikuwa hivyo vilivyoandikwa kwenye ngozi, vilikuwa vilivyoandikwa kwenye mawe mbalimbali, kwenye mapango ambayo mwisho yote walikuwa watu ambao walikusanya yale matukio. Lakini pia baadhi ya matukio yalifanyiwa utafiti, kiwemo kitabu kama cha Luka. Kitabu cha Luka, Luka hakuwepo Yesu alipokuwa anaishi, yani hata kama alikuwepo basi hakuwa mwanafunzi wa Yesu. Luka alifanya utafiti. Luka baada ya kuwa ameshikamana na Paulo, wakati Paulo anaendelea kuhubiri zile Injili, Paulo alikuwa wafalme wanamkabili sana, yani wafalme wanamshambulia sana Paulo kwamba hicho unachotangaza Yesu ndio kinini umeamini. Luka akiwa kama mmoja kati ya wanafunzi wafuasi wa Paulo, sababu kitabu cha Matendo ya Mitume amekiandika Luka, maeneo mengi utakuta anasema kwa kuwa Paulo aliazimu. Hiyo kauli ya aliazimu manake aliandika kitabu cha Matendo ya Mitume sio Paulo mwenyewe. Kuna mtu mwingine anamuelezea Paulo, naye ni Luka. Sasa Luka huyu tabibu, Luka daktari, alivyoona Paulo anasumbuliwa sana kwa habari ya Yesu anayemhubiri, Luka alianza kufanya utafiti, Yesu ni nani? Kwa sababu wakati huu Paulo anahubiri ilikuwa sio miaka mingi toka Yesu ametoka kuishi. Kwa Luka alianza kufanya utafiti. Ndio maana kwenye Luka 1 anaandika hivi: kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo. Luka anasema kwa mstari wa 3 anasema, nimeona vema mimi nami kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo. Mimi Luka nimetafuta, nimechunguza, nimepeleleza Yesu alifanya nini. Ndio maana Luka, kuna baadhi ya maelezo humu katika Luka utayakuta, kwenye Marko utayakuta, kwa sababu Luka alijaribu kutafuta karibu kila alichokifanya Yesu akiingize kwenye kitabu chake. Marko yeye alikuwa mwanafunzi. Sasa unajua wanafunzi, hata leo hii mimi ukaniambia nikuelezee maisha ya Mbarikiwa, sitaeleza kila kitu kwa sababu kuna maeneo mengine tulienda labda mahakamani, yani kuna matukio naweza nikayasahau, pamoja na kwamba nilikuweko au nilikuwepo kila tukio linapofanyika, lakini naweza nikasahau. Luka yeye alikuja kutafiti tu baadaye, wakati akasema kwamba nimejitafutia usahihi wa mambo hayo yote tangu mwanzo, kukuandikia kwa taratibu, Teofilo mtukufu, upate kujua hakika ya mambo yale uliyofundishwa. Hakika ya mambo yale ambayo Paulo anayahubiri, Luka anamwandikia Teofilo. Hata kitabu cha Matendo utasikia katika kitabu kile cha Mwanzo na alikiandika kwako Teofilo mtukufu. Sasa ni habari ambazo watu walikuwa wanaziandika, lakini habari ambazo watu waliziishi. Huwezi ukasema tu kwamba ni story ya kutunga. Unaweza ukasema story ya kutunga, lakini kitabu cha Biblia, maandiko, neno la Mungu limeonekana likiwa lina nguvu, limeonekana likiwa linaponya. Wazungu, nikuhakikishie, wazungu sio walioandika Biblia. Wazungu walichapisha Biblia, walichapisha, walitoa kwenye vitabu vya ngozi, walitoa kwenye nyaraka za mawe, walitoa kwenye nyaraka za Kiebrania, wamechapisha Biblia. Okay, unaweza ukasema labda walichapisha kwa nia na kwa makusudi yao, lakini pamoja na hayo yote, Pamoja na hayo yote, Mungu yupo tena, ana nguvu, ana uwezo wa ajabu mno. Yupo, yupo. Hata ukisema wewe ulitolewa kwenye tumbo la mamako, mtu mmoja alisema kuwa kwani mamako alikunywa mbegu za babako? Kwa sababu tumbo ulitolewa ni mamako tu, labda alishindwa kuzaa kawaida akapasuliwa operation, lakini mwisho yote kitendo cha mama yako na babako kulala sicho kilichokutengeneza wewe. Ndio maana huko kuna wanandoa wanaishi miaka 10 hawazai mtoto. Sasa katika kufuru zote hizi, hawa vijana hawajachukuliwa hatua yoyote. Tena wanatamba, wanakejeli, wanatukana kwamba huyo Mungu ni uhuni. Mimi nakubali wako watu mitaani ambao wanatumia jina la Mungu, si kana kwamba Mungu mwenyewe ni muhuni au mwizi. Wanatumia jina la Mungu kufanyia wizi, kutapeli watu. Mahali pengine unaweza kukuta ka kijana tu kanabii kanatumia jina la Mungu hata kuzini zini ovyo ovyo na mabinti. Sasa ule sio kana kwamba Mungu ni muhuni, isipokuwa kuna wajanja wa mjini wanatumia jina la Mungu kufanikishia uhuni. Nachoongea hapa, point ninayoongea hapa, kama kweli serikali, kwa sababu Mbarikiwa aliwahi tu kuongea Biblia ni kitabu cha kishetani, tena mbele aliweka alama ya kiulizo, Biblia ni kitabu cha kishetani. Aliitwa polisi, waliinuka wakuu wa dini, watu mbalimbali, yani wewe unaitukana Biblia, wewe mchungaji gani? Na maneno mengine mengi mengi mengi. Aliongea tu kauli kama hiyo. Wako watu wameinuka, sio wanaikashifu Biblia. Wao wanasema Mungu mwenyewe ni uhuni, hawachukulia hatua yoyote. Tuna polisi sisi. Tuna polisi. Polisi wa kule Mbeya walimuita Mbarikiwa akasema, unajua wewe unazua taharuki. Hivi anayeuliza swali Biblia ni kitabu cha kishetani na anayesema Mungu ni uhuni au Mungu hayupo, nani anazua taharuki? Nani anazua taharuki? Nani anasambaza taarifa zenye hatari kwa jamii? Nani? Hivi kweli sisi tuna polisi au tuna yani nauliza kwa sababu Mbarikiwa amekuwa akizongwa kwa vitu ambavyo ni vidogo sana. Kuna watu wanaongea kauli ngumu za kejeli, za dhihaka, za dharau ya kiwango cha juu, lakini wanaachwa. Je, nauliza kwa sababu mimi najiuliza na kama ni hivyo, Mbarikiwa mwachieni, msimpe mashtaka yote, kwa sababu ni kwa vitu dhaifu mno, kwa vitu dhaifu mno anashtakiwa, anaitwa polisi, anashindishwa kula, wakati mwingine hadi saa 6 usiku, anakosa ibada siku nyingine. Okay, sasa hivi alivyotoka gerezani sio sana, lakini bado ana makesi mahakamani, ana majalada polisi pale Mbeya ambayo kimsingi wakati wowote wanaweza wakaamua yafufue na kuyaita kesi. Ni vitu ambavyo nakuwa najiuliza kama kweli ninyi mnashughulika na taarifa zinazozua taharuki. Taarifa kama hii ya Mungu ni muhuni haizui taharuki, mnashughulika nini? Kuna kitu mnakitafuta, semeni. Semeni mnatafuta nini? Vinginevyo waacheni watu wa Mungu waendelee kufanya mambo yao kwa uhuru, sio kwa sababu wanawakemea na kuwaonya ndo mnaanza kutunga na kutafuta kasehemu kakona kokote kale ka kumtafutia kosa. Huo ni ushetani, ni ushetani, na tutauongea kwa nguvu zote kwamba kwa vyote vile alimadam vijana hawa hawatachukuliwa hatua yoyote. Fahamuni ya kwamba hata mnaojiita jeshi la polisi, ninyi sio jeshi la polisi, ni jeshi la kulinda walaji fulani. Na ndio maana mkimkuta mtu ambaye hagusi ulaji wenu, huyo sio adui. Atatukana Mungu sio adui, atatukana Biblia sio adui. Ila mkimkuta mtu anayegusa maslahi yenu, anayegusa ulaji, anayegusa ulaji wanaoitwa wakubwa, huyo hata aongee kauli ya kawaida sana, sema unatukana Biblia wewe, unatukana Biblia wewe. Sasa vyovyote vile, najua maneno haya ni maneno ambayo siku hata siku yatapelekea niwe ni kiumbe ambaye nitazidi kuwa most wanted, lakini mimi nimekwambia na daima nitazidi kuambia, sijakusudia Kupita duniani kizembe, na siku zangu za kuishi duniani na kuishi ndani ya wokovu na neema hii, nitapenda nijulikane mimi ni mtu wa aina gani, ninayeunga mkono jambo la aina gani na ninayepinga jambo la aina gani. Mimi napinga uonevu wanaofanyiwa mtu aina yoyote. Ni kweli Mbarikiwa anaonekana kama mtu mwenye heshima fulani, lakini mnamwonea. Narudia tena, mnamwonea, mnamwonea. Mwacheni, mwacheni, na hata msipomwacha, nao hakikishieni, mkubali msikubali, muwe na mioyo migumu vyovyote, lakini laana itawafuatia tu, vinginevyo tubuni. Hamwezi mkawa mnamtesa mtu hivi. Mmeua mtoto, mmemfunga jela miezi 4 na nusu. Sasa hivi bado kuna likesi ambalo mtoto kweli alikufa. Said Hussein Masoro kweli alisema ile simu ya tarehe 20 mwezi wa pili 2023 hamjaitoa, lakini bado mnamkaba kwenye hilo likesi na mnataka kumfunga. Mimi nawaambieni, kushughulika na watu wa Mungu, laana itawafuatia tu, asema Bwana wa majeshi. Itawafuatia tu, itawafuatia tu ninyi na vizazi vyenu vya mchukiao Bwana. Vinginevyo tubuni, muutubie uovu wenu na mgeuke kutoka kwenye njia mnazoziendea. Mgeuke, mgeuke kutoka kwenye njia mnazoziendea. Vinginevyo yeyote unayehusika, wewe umejificha vyovyote, yuko Mungu ambaye vijana wachokonoza sasa, Mungu ni uhuni. Mtajua tu ni uhuni au sio uhuni. Mtajua tu, hata nyenyewe wenyewe wachokonozi, endeleeni tu na hizo dhihaka. Mna mwisho. Ujanja wa mwanadamu una mwisho. Wewe ni udongo mwanadamu, utatafuna udongo, sio muda. Utatafuna udongo na cheo chako, utatafuna udongo na sifa unazosifiwa, utatafuna udongo pamoja na kupongeza. Una akili, una akili ambazo zitageuka udongo, lakini yuko aishie milele, anaitwa Niko ambaye niko. Sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka gerezani, tengenezeni njia ya Bwana, nyoosheni mapito yake, kwa maana Bwana yu karibu na kuja. Hii ndiyo maana ya neno Maranatha.